What's popping? Karibu katika POPKUBWA, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world. Mwigizaji Irene Uwoya amezidi kuthibitisha kile ambacho kilianza kuonekana mitandaoni kwamba yeye na Dogo Janja wameoana. Picha inayomwonyesha Irene Uwoya akiwa amevalia mavazi ya harusi, yani kama bibi harusi, ilianza kusambaa siku ya Jumamosi, na baadaye picha za Dogo Janja akiwa pamoja na Madee zilionekana, huku Dogo Janja akiwa amevalia vazi kama vile yuko katika harusi. Irene Uwoya ameibuka na kusema kwamba ameolewa na mwanaume wa ndoto zake, yani Dogo Janja. Mbunge wa Singida Kaskazini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ametangaza kujiuzulu nafasi ya ubunge pamoja na nafasi zote alizokuwa nazo ndani ya chama.
Rasmi kujiuzulu nafasi yangu ya ujumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na nafasi zote za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia leo Oktoba 30 mwaka 2017. Hali kadhalika asubuhi ya leo nimemwandikia Mheshimiwa Spika wa Bunge Job Ndugai Mbunge barua ya kujiuzuru rasmi nafasi yangu ya ubunge wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia tiketi ya CCM, nafasi ambayo nimeitumikia kwa vipindi vinne mfululizo tangu nilipochaguliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2000 hadi sasa hivi. Aidha, nimechukua uamuzi huo kutokana na kutokuridhishwa kwangu na mwenendo wa hali ya kisiasa nchini, ikiwa ni pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu, ongezeko la vitendo vya dhuluma dhidi wanavyofanyiwa baadhi ya Watanzania wenzangu na kutokuwepo kwa mipaka ya wazi ya mihimili ya dola, yaani serikali, bunge na mahakama, kunakofanya utendaji wa kazi wa kibunge, wa kutunga sheria na wa kusimamia serikali kutokuwa na uhuru ulioainishwa na kuwekwa bayana kikatiba.
Diamond Platnumz amefunguka kuhusu tetesi zinazoendelea za yeye kuwalipa pesa wasanii wa nje ili kufanya nao kolabo. Diamond amedai kuwa hakuna fedha yoyote ambayo amewahi kumlipa msanii kutoka Marekani. Diamond amesema, namnukuu, "Mimi sijawahi kulipa kolabo yoyote kutoka Marekani. Niliwahi kufanya, sijawahi kulipa, na ukichunguza kiundani kolabo zangu na Wamarekani sio kitu ambacho nimejishobokesha, ni watu wenyewe ambao wanataka kunikubali na kupenda muziki ambao nafanya." Msanii maarufu na mbunifu wa mavazi QBoy, ambaye kwa miaka kadhaa amewahi kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz na memba wengine wa lebo ya WCB, ameongea na BAABKUBWA juu ya sababu ya yeye kuonekana kwenye video za wasanii wa Kenya ikiwemo ya rapper Khaligraph Jones. Pia QBoy amezungumzia sababu iliyomfanya amtumie mtu alofanana na Mr Blue baada ya Mr Blue mwenyewe kwenye video ya kolabo yake na Blue Kamoyo. Wengi tumezoea kumuona kibonge mwenye kiduku akiwa pembeni ya makombora akimpiga biti Trump Marekani pamoja na washirika wake. Weekend hii ilikuwa tofauti, kwani rais wa taifa la Korea Kaskazini Kim Jong-un alitembelea kiwanda cha vipodozi kilichopo mjini Pyongyang. Katika ziara hiyo Kim alikuwa na mkewe Ri Sol-ju na dada yake Kim Yo-jong. Vipodozi kutoka mataifa ya nje ni moja ya bidhaa adimu sana nchini Korea Kaskazini kutokana na vikwazo na mahusiano mabovu baina ya kiongozi huyo na mataifa mengine. Kim alisifia ukuaji wa kiwanda hicho na kudai bidhaa zake ni za kimataifa na kuwataka wanawake wa Korea Kaskazini wawe warembo zaidi. Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu BAABKUBWA TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BAABKUBWA TZ.